Watachukua wale wasanii ambao tayari wameshakuwa matajiri, wana hela, na wale wenye vipaji wa China zile pesa hazitowafikia. Vijana wanataka pesa bila kona kona, na ndio maana vijana wengi wanabeti, kwa sababu ukibeti unamuua Simba, mechi ikiisha unachukua hela yako unaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo kwenye hili naomba sana Mheshimiwa Waziri uweke mfumo ambao utawasaidia vijana kuweza kupata pesa kwa urahisi. Lakini la pili, tunazungumzia mpango wa miaka 50 ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Ni lazima tuwazungumzie wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi nitatoa mifano, mimi nimezurura sana mwenyekiti. Siku moja nilinunua nguo Uturuki za watoto wangu, mimi na watoto watano. Nikanunulia kila mtoto nguo tatu tatu, zikaa kama 15 hivi. Nikapitia Dubai, nikashuka Dubai, nikakaa siku tatu. Sikudaiwa wala sikuzuiliwa pale airport. Nilivyokuja na zile zile nguo nilivyoshuka nazo airport ya Tanzania, wakaniambia natakiwa nizilipie ushuru nguo za watoto wangu. Kwa lazima tutengeneze hii, kanipa picha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo kuna namna ambavyo wanafinywa kiasi kwamba hata kile kidogo alichonacho kinaondoka. Mfanyabiashara na simu mbili, simu tatu, mwacheni apite. Kama kunaonekana kuna ugumu wa kufuta hizi kodi ndogo ndogo, si dhahabu zipo, tuuze tu, tupunguze hizi kodi ndogo ndogo. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti yazingatiwe haya, kwa sababu kama tunawasaidia wawekezaji wakubwa lazima tuwakumbuke na hawa wawekezaji wadogo wadogo. Kama mtu anaweza kwenda na simu tano Dubai akapita bila kuulizwa chochote, kwa nini akipita nazo hapa kwetu inakuwa tatizo? Twendeni tukambane sokoni wakati anauza. Tupunguze mauzo ya keshi, tuweke katika mfumo, watu watumie kadi, watumie hizi nani za kulipa kwa digital. Mtaiona hela. Mimi nimeenda China, mtu anauza bamia, anakupa ile Alipay, unaskani, hela inaingia moja kwa moja kwa serikali. Lakini kiuhalisia kwa mfumo huu wa kuwabana hawa wadogo wadogo, mtawabana watakufa, mtatengeneza wakubwa, wakubwa watawanyonya wadogo. Naomba sana hilo nalo lizingatiwe. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ndo mbunge pekee ambaye sitegemei kuteuliwa kuwa waziri kwa sababu ya elimu nilionayo. Kwa hiyo nawategemea sana, sina wivu na nyie, lakini mimi ndo kiherehere ambaye nitawachomekea na nitawachongea pale ambapo mtafanya vitu vya hovyo kwenye jimbo la Kigoma mjini. Sitowaacha. Nawaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba sana mawaziri watusaidie jimbo la Kigoma mjini tupate barabara, tupunguze vumbi. Shemdoe, umeniahidi mzee wangu. Na nitakesha kwenye ofisi yako mzee wangu.
Asante.
Naomba nisaidie barabara. Bila barabara sintorudi humu ndani. Na kama hutaki nirudi usinipe barabara mzee wangu. Asante sana mwenyekiti.
Asante. Asante.